Chukua daftari lako, andika maombi ya kushinda malango ya kuzimu. Maombi ya kushinda malango ya kuzimu. Sema, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Sema.
Amen.
Tunapongelea kanisa hatuongei Rising Together. Sema.
Amen.
Kanisa ni mtu aliyemwamini Yesu. Sema. Yatajaribu kushindana na wewe lakini hayatakushinda.
Amen.
Yatajaribu kupigana na wewe lakini utayapiga. Yatajaribu kukwamisha vitu vyako lakini utashinda kwa jina la Yesu. Maanake ile ni unabii wa Yesu aliye hai. Haleluya. Anasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Mwamba maanake ni mtu ambaye ameshika neno la Bwana. Mwamba ni mtu ambaye anamsikiliza Mungu, hawasikilizi wanadamu anasema nini. Huyo ndio mwamba. Na maadamu ni wewe unamsikiliza Mungu, na Mungu atalijenga kanisa ndani yako, utawagusa watu wengi, utawafungua watu wengi, utawaponya watu wengi, utawabariki watu wengi, utafanya palipo na huzuni pasiwe na huzuni tena. Say amen. Anakwambia hata malango ya kuzimu, sema malango ya kuzimu. Sasa tuangalie kuzimu. Nini maana ya kuzimu? Sema kuzimu. Kabla hatujaanza kuomba, tukaangalie kuzimu maana yake nini. Sema kuzimu. Sema kuzimu. Mtu anaposema kuzimu maana yake ni jehanamu. Haleluya. Kuzimu maana yake ni nini? Jehanamu. Ni neno ile ile. Sema. Sasa tunasema wali na ubwabwa, sio ni kile kile?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kuzimu maana yake ni jehanamu. Sema.
Amen.
Kuzimu kulianzishwa na Mungu. Sema kulianzishwa na Mungu.
Kulianzishwa na Mungu.
Unielewa vizuri? Kuzimu kulianzishwa na Mungu. Sema kuzimu kulianzishwa na Mungu.
Kuzimu kulianzishwa na Mungu.
Kuzimu. Kuzimu. Mwanzilishi ni nani?
Mungu.
Ni Mungu mwenyewe. Wala sio shetani, wala sio mawakala wa shetani. Semeni.
Amen.
Wala sio mapepo. Mwanzilishi wa kuzimu ni Mungu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuzimu ni mahali ambapo Mungu amemfunga shetani na malaika zake kwa ajili ya kusubiria hukumu ya siku ya mwisho. Kwa hiyo kuzimu ni mahali pa mateso ambapo Ibilisi na wale malaika zake waliomwasi Mungu wamehifadhiwa. Semeni, kwa ajili ya kusubiria siku ya mwisho wahukumiwe.